Hujambo mtazamaji na karibu katika Mwanzo Habari leo hii ikiwa ni tarehe 8 mwezi Disemba mwaka wa 2022. Kumbuka ni matangazo ambayo unapokea katika mitandao yetu ya Facebook na Twitter, tukipatikana kama @MwanzoTV na pia @VictorWanaswa. Tuanzie nchini Tanzania mtazamaji, na Rais Samia Suluhu Hassan amesema katika muda wa miaka miwili ya uongozi wake amepata kuona kwamba baadhi ya watu wasio na uwezo wa kumudu kasi yake ya uongozi. Rais Samia ameyasema hayo katika mkutano wa 10 wa chama cha CCM jijini Dodoma.
Pia ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema chini ya uongozi wake serikali itaendelea kuwatoza tozo wananchi pale inapohitajika, kwani hakuna maendeleo yanayofikiwa katika nchi pasipo ukusanyaji wa tozo. Rais Samia ameyasema hayo leo kwenye hitimisho la siku ya pili ya mkutano mkuu wa 10 wa CCM, ambapo amesisitiza kuwa hata sita kuweka tozo panapohitajika na kwamba wananchi wanapaswa kulielewa hilo kulingana na mahitaji ya kimaendeleo nchini.
Serikali yetu haina mashine ya kurudufua fedha. Uchapaji wa fedha una kanuni na sheria zake. Kikubwa tunachoweza kufanya ni kudhibiti uchumi, kudhibiti fedha yetu isishuke, kudhibiti fedha yetu isitoke nje. Hayo tunayafanya kwa nguvu kubwa. Lakini ili tuweze kutekeleza mipango yetu ya maendeleo, lazima tukusanye kodi, lazima tukalipe kodi, lazima tuwekeane tozo. Na wala sichukii lile jina mlilonipa Bitozo, sichukii. Lakini ninapohisi hapa panahitaji mchango wa wananchi ili hili liende, sita kufanya hivyo. Pasipo sababu sitafanya hivyo. Tumeweka ruzuku kwenye maeneo kadhaa. Kwa hiyo pale pasipo sababu hatuna haja ya kufanya hivyo. Lakini ikitokea sababu ya maana, ndugu zangu, sitaki kuwadanganya, tutafanya hivyo. Na huo ndio ukweli, wala siwezi kufanya vinginevyo. Mnaposifia hapa zimeletwa hizi shule shikizi, hizi sijui nini hizo zahanati, ni pesa za tozo tumeziweka kwa ajili ya shule za msingi na zahanati.
Katika hatua nyingine, Rais Samia amerejelea adhma yake ya kuendeleza utamaduni wa kusimamia majadiliano ya kiungwana baina ya vyama vya siasa kwa lengo la kuimarisha misingi ya demokrasia, umoja na maridhiano ya kitaifa na kuondoa mawazo potofu kuwa demokrasia ni tume ya uchaguzi tu. Mkutano huu mkuu wa siku mbili umekuwa na matukio mbalimbali ikiwemo kumtangaza Rais Samia kama mwenyekiti wa chama hicho kwa awamu nyingine aliyepita kwa kura 1914 za ndio. Umesheheni pia vijembe vya kisiasa vya hapa na pale, ambapo kimsingi vijembe hivyo ni kutokana na kauli za hivi karibuni za wana CCM zilizozua mjadala katika mitandao ya kijamii.
Kazi iliyobaki sasa, tunajiandaa kwa ligi 2025 na 2025 tunashinda kwa sababu wapinzani wetu wamo humu. Ajenda zao ni mbili tu, ni katiba na tume ya uchaguzi. Kule kwetu Bumbuli hawashibi katiba. Wala mama yangu ukimuuliza kuna tume ya uchaguzi anakuuliza mbwa, yani ni nini?
Awali akizungumza katika mkutano huo, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete amesema uchaguzi ujao utakuwa mgumu sana kutokana na nguvu ya upinzani, hivyo kama chama kinapaswa kuacha makundi na badala yake wawekeze nguvu katika kukiimarisha kwa maandalizi ya uchaguzi.
Sisi viongozi wa chama hiki tuwasaidie viongozi wetu hawa kupata utulivu, na utulivu ni kuto kuzua uongo. Tukijiepusha na hayo, chama hiki kitakuwa shwari mpaka tunakwenda 2025. Tutakuwa na kazi moja tu, ni kujiandaa kwa mapambano dhidi ya wenzetu. Siku zote katika vita wanasema unajiandaa kama vile adui ana nguvu sana, na usimdharau adui. Uchaguzi, wapinzani watakuwepo, hata kama mzee Makamba akasema, lakini hao uliowazungumza hapa watachukua fomu tu, watachukua fomu za kuomba, Sisi tujiandae, na maandalizi yetu ya kwanza ni kujiuliza swali, kama wananchi wa Tanzania wataamua kuto kuichagua CCM iongoze, sababu zitakuwa ni zipi?
Asia Gamba, Mwanzo TV.
Hapa nchini Kenya, mtazamaji, na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umefutilia mbali mkutano wa sambamba za siku ya Jamhuri iliyokuwa imepangwa kufanyika katika uwanja wa Jacaranda hapa jijini Nairobi. Akizungumza na wanahabari katika majengo ya bunge, kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi ametoa sababu za mkutano huo kufutwa. Ni katika mkutano wa Azimio la Umoja katika uwanja wa Kamukunji hapo jana ambapo kiongozi wa muungano huo Raila Odinga alishikilia kuwa wataandaa mkutano sambamba na wa Rais William Ruto wakati wa sherehe za Jamhuri.
Rais atakuwa na sherehe yake kule Nyayo Stadium, lakini sisi na Wakenya wenzetu tutaenda kule Jacaranda.
Hata hivyo, uongozi wa muungano huo sasa umejitokeza na kutangaza kusitisha mkutano huo.
We wish to announce that the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party will now not hold a parallel Jamhuri Day celebration on 12 December 2022 as earlier planned. The cancellation of this parallel Jamhuri Day meeting has been occasioned by upcoming engagements that will keep the party's top leaders away in the run-up to Jamhuri Day and a few days after our planned Jamhuri Day celebration at Jacaranda Grounds in Embakasi East constituency have been cancelled.
Lakini mbona wakaamua kusitisha mkutano huo ambao ulikuwa mwendelezo wa mikutano ya kuikosoa serikali ya Rais William Ruto?
We have noted that out of fear of being outnumbered by the People's Dialogue Forum on the 12th of December, the UDA administration announced that it would offer free technology scholarships to all adults who will be attending the Jamhuri Day celebrations in person at the Nyayo Stadium. It is a laughable offer, as usual, not thought out at all. However, we encourage Kenyans to demand the scholarships on arrival at the stadium. We need to bring to an end this emerging policy of running government through pranks.
Kulingana na kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi, muungano huo utaendelea kusimama pamoja na kupigana pamoja hadi pale utawala wa Rais Ruto utakaporejelea katika masuala ambayo yana umuhimu kwa Wakenya.
As we announced yesterday, we affirm that even with the cancellation of this parallel celebration on the 12th, the People's Dialogue shall continue in one way or another, in public and in private, in the coming days, weeks, and months, in different parts of the country. In the meantime, we wish to say a very big thank you to all Kenyans who turned up at the Kamukunji grounds yesterday for our inaugural dialogue meeting. Those patriots who showed up made a clear statement that they believe the country is heading in the wrong direction and that they are ready to force the Ruto administration to address the basic needs, which are, we reiterate, High cost of unga, fuel, school fees, electricity, bus fare, and the need to immediately restore and enhance cash transfer to the elderly. In other words, pesa ya wazee.
Hii ingekuwa mkutano wa pili na kilele cha mikutano iliyodhamiriwa kufanywa na muungano huo kwa siku 30 kuhakikisha serikali ya Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua inatekeleza ahadi walizotoa wakati wa kampeni.
Mwaka huu mkubali tuunde serikali ambayo tumekubaliana tutapunguza gharama ya mbolea kutoka shilingi 6,000 mpaka shilingi 2,500. Tupunguze gharama ya mbegu, tuondoe brokers, tuondoe cartels, ili chakula ifike sokoni ikiwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya.
Katika mkutano huo wa jana uwanjani Kamukunji, Odinga alitoa makataa ya siku 30 kwa Rais Ruto, miongoni ikiwa kupunguza gharama ya maisha, kurejesha ruzuku ya unga, mafuta na ada za shule na kurejesha kazi mtaani miongoni mwa Wakenya.
Si kazi mtaani kwa inasaidia vijana, sivyo? Sasa wanasema hapana, tumetamalisha kazi mtaani, ati vijana watapanda miti. Mmeja kupanda miti? Mmeja kupanda miti? Eh? Tulisema wakati kama hii ambayo tumekuwa na COVID na vile vile tumekuwa na hii vita kule Urusi, mpaka serikali ifanye kinaitwa subsidy. Serikali ya Amerika inafanya subsidy, ya Uingereza inafanya subsidy, hata Nigeria wanafanya subsidy. Hapa wanasema hapana, hakuna mambo ya subsidy. Sasa nasema hawa jamaa wanataka Wakenya wazidi kuumia, ama sivyo? Alafu sasa nasema analeta Hustler Fund. Hustler Fund. Hiyo ndio fund ati unapewa shilingi 500. 500 inaweza kuanzisha biashara aina gani? 500 itaanzisha biashara aina gani? Alafu aliulipi baada ya siku 14. Hii biashara gani utafanya na hiyo?
Na huku Rais Ruto anapofikisha siku 100 afisini tarehe 22 mwezi huu, upinzani unatarajiwa kuzidisha shughuli zake na kusaka majibu kutoka kwa serikali kuhusu kushindwa kwake kutekeleza ahadi kwa Wakenya. Victor Wanaswa, Mwanzo TV. Hapo kwa siasa, mtazamaji. Na kamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC Francis Wanderi amekubali kujiuzulu baada ya Rais William Ruto kuwasimamisha kazi yeye na makamishna wenzake wane. Wanderi ni kamishna watatu kuondoka kwenye tume hiyo siku chache tu baada ya Justus Nyang'aya na naibu mwenyekiti Juliana Cherera kujiuzulu Disemba tarehe 2 na 5 mtawalia. Na tukisonga mbele, mtazamaji, Rais William Ruto amesema serikali yake itashirikiana na taasisi za elimu ya juu kutengeneza njia kwa Wakenya kuimarisha uwezo wake wa kiufundi wa kiushindani. Rais Ruto amesisitiza kuwa hatua hiyo itaongeza idadi ya wafanyikazi walio na uwezo wa kuimarisha ukuaji wa uchumi wa nchi.
For Kenya to deepen its competitive technical capacity, increase the number of highly skilled technical personnel, and assume global leadership in the transformational innovations and build an efficient engine to power growth in every sector of our economy. We are committed, good people, to do our part in supporting the growth of Kenya as a technological and industrial powerhouse, and the starting point for such an endeavor is right here. I direct the Cabinet Secretary for Education to expeditiously work out modalities of government support for graduates of our TVET institutions wishing to pursue further education. It is important that the institution maintains its core identity as a polytechnical university. This means that its mandate to train at the diploma level must be sustained. I am aware that funding for this component has not been up to the appropriate levels. I have already asked the Cabinet Secretary to make appropriate arrangements to ensure that this university lives up to its founding mandate by providing funding for it to continue offering diploma programs. I have, of course, been informed by your Vice Chancellor that you intend to create an independent TVET institution somewhere in South Sea, and I want to inform you that the government of Kenya will support that endeavor and provide the necessary funds for that development. The government will support this important development and facilitate the TVET College to become a center of excellence that trains TVET instructors to serve in institutions throughout Kenya. Mr. Vice Chancellor, as we will do our part, I want you to commit that you will indeed train instructors and lecturers for the other TVET institutions in Kenya. And the Ministry of Education should make necessary budgetary arrangements and provide the necessary resources for the construction of the TVET College to commence immediately.
Your Excellency, sir, we want to give you an assurance that as a ministry, we will be able to work meticulously and expeditiously to ensure that your agenda in TVET is taken to another level, and indeed that it is effectively achieved, Your Excellency. And finally, Your Excellency, we also want, as your representative in the Ministry of Education, to assure those doing diploma courses, because I understand they are not accessing capitation funds, that from this coming year, we will be able to make available, Your Excellency, capitation funds for the diploma students, because we want the university also to continue offering the technical programs and the courses that were being offered before when it was a national polytechnic.
Excellency, the economy of today is a global economy that is driven by technology, powered by information. Our young people today at the Technical University or in Kisumu are not competing against each other, but they're competing with young people in China, in Japan, in the US. That is why we must give them the skills to compete at a global scale. Hence, technical universities, Your Excellency. The bottom-up economy that we stand for needs this university, because the bottom-up approach of ours is not looking for those with millions of shillings in their banks, but those with millions of ideas in their minds. And it is institutions such as this. You have heard the president asking for innovation hubs. And you've mentioned, and I'm very glad you've taken up the issue of the startup bill. That is what is going to drive the future of this country. So, Excellency, once again, I hope Professor Aduol, we can partner again between myself and you, between the county government of Nairobi and the Technical University to provide practical solutions.
Naam, na sasa tuelekee nchini Uganda. Uganda imepokea dozi 1200 za chanjo ya majaribio ya kupambana na virusi vya Ebola aina ya Sudan ambayo iligunduliwa kwa mara ya kwanza nchini humo mwishoni mwa Septemba mwaka huu 2022. Chanjo hiyo imekusudiwa kwa majaribio ya kimatibabu na inatengenezwa na taasisi ya Sabin kutoka Marekani iliyotolewa kwa taifa hilo na shirika la WHO.
Uganda ilipokea kundi la kwanza la chanjo kwa ajili ya majaribio ya aina ya virusi vya Ebola Sudan, ambavyo vimesababisha vifo vya watu 56 tangu mlipuko huo ulipotangazwa miezi mitatu iliyopita.
And today we are happy that we have the first batch, 1,200 doses from the Sabin Institute. We shall be receiving other doses from Merck and from Oxford.
So what we have here today, they are vaccine candidates that are going to be used for research purpose.
Shirika la Afya Ulimwenguni lilituma dozi 1200 za chanjo ya kwanza kati ya tatu ya ugonjwa huo. Wizara ya Afya yenye makao yake makuu mjini Kampala ilisema Alhamisi kwenye Twitter. Serikali ya Uganda ilisema mnamo Disemba tarehe 2, mgonjwa wa mwisho aliyekuwa na homa ya kuvuja damu aliruhusiwa kutoka hospitalini. Takriban watu 144 waliambukizwa katika mlipuko ulioanza Septemba 20.
The 1,200 doses that the country is receiving today are being or have been manufactured by the Sabin Vaccine Institute in the United States. They will be administered to those at greatest risk. And what we mean here is the immediate contacts of a person who has been diagnosed with the Sudan virus disease.
Serikali inatarajia nchi hiyo kutangaza kuwa haina virusi ikiwa hakuna maambukizi mapya yatakayosajiliwa kufikia Januari 10. Kwa sasa hakuna chanjo zilizoidhinishwa kwa aina ya virusi vya Sudan vilivyosababisha maambukizo nchini Uganda, na majaribio ya kubainisha kama mojawapo au zote tatu zinafaa kukabiliana na tatizo la Sudan.
Naam, turejee nchini Tanzania mtazamaji. Na mkurugenzi mkuu wa Kituo cha Sheria na Haki za Kibinadamu nchini Tanzania, Anna Henga, amesema mwaka huu pekee zaidi ya matukio 300 za ukatili ziliripotiwa ambayo mengi ni ya ukatili dhidi ya wanawake. Henga amezungumza katika maadhimisho ya siku ya haki za kibinadamu duniani iliyoadhimishwa jijini Dar es Salaam.
Ustawishaji wa haki za binadamu kwa kuzingatia mikataba ya kimataifa iliyosainiwa inayopinga vikali ukiukwaji wa haki, bado kuna changamoto kubwa katika utekelezaji na kusimamia misingi ya haki za binadamu kwa jamii na mataifa kwa ujumla. Tanzania ni moja ya nchi inayokabiliwa na changamoto hiyo kutokana na matukio ya ukiukwaji haki yanayoripotiwa kila uchwao, ikiwemo ukatili wa wanawake na watoto, matukio ya mauaji, uminywaji wa demokrasia na ukiukwaji wa haki za kisiasa na kiuchumi. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya haki za binadamu duniani, mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini LHRC, Bi Anna Henga, amesema kwa mwaka huu pekee zaidi ya matukio 300 ya ukatili yameripotiwa, ambayo mengi ni ya ukatili dhidi ya wanawake.
Kwa mwaka huu tukitathmini kwa haraka haraka, haki za binadamu zilizovunjwa sana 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 ni haki ya kuishi. Mauaji ya wenza yamekuwa mengi, mauaji ya kujiua watu wenyewe yamekuwa mengi, lakini pia mauaji yanayotokana tu na imani za kishirikina pia yamekuwa mengi. Kwa hiyo ni changamoto sana kwenye hili swala la haki ya kuishi. Kwa hiyo ni masuala ambayo inabidi tuyafanyie kazi, na tumepata commitment ya Wizara ya Sheria na Katiba kwamba watafanya kila linalowezekana kurekebisha sera na sheria ili haki hizo ziweze kulindwa vizuri zaidi.
Hata hivyo, amekiri kuwa pamoja na changamoto hizo zinazojaribu kurudisha nyuma juhudi za mapambano dhidi ya ukiukwaji wa haki za binadamu, kama nchi imepata matokeo chanya yanayoonyesha kuwa kuna mabadiliko yanayoonekana katika mapambano hayo. Anna anasema kuwa marekebisho ya sheria mbalimbali ikiwemo sheria ya ndoa, sheria ya vyama vya siasa, Uchunguzi wa kesi kukamilika ndani ya siku 90 ni miongoni mwa mambo ambayo yanatia moyo katika juhudi za ustawishaji wa haki za binadamu.
Kuna matukio ambayo yanaongezeka, lakini kuna matukio ambayo yanapungua. Kwa mfano, matukio ya unyanyasaji kwa watoto mwaka huu yamepungua kidogo, tofauti na miaka mingine. Miaka 2019, 20, 21 yalikuwa mengi zaidi, lakini namba inapungua kwa sababu kutoa taarifa kunaongezeka. Maafisa ustawi wa jamii tuliwafundisha mwaka 2020, kwa hiyo wanayafuatilia vizuri. Tulifundisha nchi nzima maafisa ustawi wa jamii, kwa hiyo angalau sasa hivi wanafuatilia. Kabla mtoto hajafanyiwa ukatili tayari wanakuwa wameshaingilia kati kabla mtoto hajapata madhara zaidi. Lakini pia hata kutoa taarifa kunaongezeka, kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo mimi nasema tunatakiwa tufanye pia utafiti wa inaongezeka matukio au inaongezeka kutoa taarifa. Kwa sababu ikiongezeka kutoa taarifa ni vizuri, yanashughulikiwa kwa wakati na wale ambao wanafanya ukatili wanashughulikiwa kwa wakati.
Mkurugenzi wa Katiba na Sheria kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, Nkasori Sarakikya, ambaye ni mwakilishi wa Waziri wa Katiba Dr. Damas Ndumbaro, amesema ipo mikakati mbalimbali ambayo kama serikali inaendelea kuifanya katika kuhakikisha kuwa inaendelea kulinda misingi ya haki za binadamu.
Vilevile, serikali imeendelea kuimarisha sheria, kanuni na sera zenye kukuza, kulinda na kuhifadhi misingi ya haki za binadamu. Serikali inaendelea na mchakato wa kutunga sheria ya ulinzi wa taifa, hatua ambayo itaimarisha haki ya faraja ambayo imetamkwa kwenye ibara ya 16 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na juhudi mbalimbali za serikali katika kukuza haki za binadamu, bado kuna changamoto zinazoathiri utekelezaji wa haki za binadamu nchini. Wote ni mashahidi. Swala kubwa linatukabili sisi sote ni suala la ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao unaendelea kuwa kikwazo kikubwa katika utekelezaji madhubuti wa haki za wanawake na watoto. Nachukua fursa hii kuungana na wizara na taasisi za serikali pamoja na mashirika yasiyo ya serikali zinazopaza sauti na kulaani vitendo vya ukatili wa kijinsia katika hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia nchini. Serikali haina huruma na wanaotenda makosa haya na sheria itachukua mkondo wake.
Hata hivyo, wadau wa haki za binadamu wakiwemo viongozi wa dini bado wanaona kuna walakini kutimiza wajibu wa mazingatio ya haki kutokana na yanayoendelea.
Nadhani kuna haja ya hizi asasi zetu zikaongeza juhudi ya kufanya kazi, kwa sababu wao ndio ambao wamejitangaza kuwa ni watetezi wa haki za watu. Kwa hivyo inabidi wafanye kazi kwa maana ya kufika maeneo tofauti tofauti kidogo, au maeneo mengi, hasa yale maeneo ambayo wanaishi wananchi wenyewe. Kwa sababu kwa mfano tumeangalia katika ripoti ambayo iliyotolewa pale, lakini kuna maeneo ambayo pia yalikuwa ni lazima yazungumzwe. Kwa mfano tumeona kuna maeneo kama vile ya uvunjaji wa haki za binadamu kwa labda imani za kichawi, mambo ya kishirikina, labda na haki za watoto. Haya maeneo tumeyaona, lakini kuna masuala kama vile ya uvunjaji wa haki kwenye vyombo vya dola, hatukuonyeshwa, hakuna, haikuelezwa hilo, ambalo eneo hilo ni kubwa sana na zito sana katika nchi, na kama lipo basi uvunjaji wa haki unakuwa ni mkubwa sana. Kama uvunjaji wa haki utakuwa unafanyika kwenye vyombo vya dola, tatizo litakuwa ni kubwa sana. Lakini vile vile kwenye masuala kama vile ya haki za wakulima, haki za wafanyabiashara, haki za wanafunzi. Kwa mfano kwenye haki za wakulima, naona hivi karibuni kuwa kuna swala la Mbarali kule ambapo wananchi wanaondolewa, wakulima wanaondolewa katika maeneo ambayo wameishi kwa muda mrefu, ambao wanalima kwa muda mrefu kwa zaidi ya karne mbili, lakini sasa wanaondolewa kwenye eneo lile pale, kwa maana kwamba inatakiwa lionekane kama ni eneo la hifadhi. Lakini kuna wakati huo kuna watu wako pale ambao hawaondolewi kwa madai kwamba ni wawekezaji. Kwa hivyo tunakusudia kwamba ni lazima vyombo vyetu viende mbali zaidi katika kufanya uchunguzi, vifike kule kwenye jamii, hasa kwa kiwango kinachotakiwa.
Lengo letu kwa pamoja ni kwamba dini na wanadini wasaidie na watumike katika kuhakikisha haki za binadamu zinalindwa na mipaka yake inajulikana.
Kilele cha maadhimisho ya siku ya haki za binadamu duniani ni kila inapofika Disemba 10, ambapo kwa mwaka huu kauli mbiu ni utu, uhuru na haki kwa wote. Kiini cha siku hiyo ni kuelimisha na kuhamasisha watu kulingana na binadamu walivyo na kukumbusha hatua zilizopigwa na jamii katika kutekeleza suala la heshima ya binadamu wote dhidi ya utumwa na ukandamizwaji wa haki binafsi. Tarehe 10 Disemba mwaka 1948 ilitangazwa azimio la mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa juu ya tamko la haki za binadamu, na tangu mwaka 1950 kuanza rasmi kufanyika siku ya kimataifa ya haki za binadamu. Tamko hili lina ibara 30, ambapo ibara ya kwanza ni watu wote wamezaliwa huru, hadhi na haki zao ni sawa, wote wana akili na wana dhamiri. Asia Gamba, Mwanzo TV.
Na sasa tumalizie nchini Afrika Kusini na hatua ya taifa hilo la Afrika Kusini kumwachilia kwa msamaha Janusz Walus, mwanaharakati ambaye mwaka 1993 alimuua shujaa wa kupinga ubaguzi wa rangi Chris Hani, imekosolewa na makundi ya watu waliopinga utawala wa mweupe. Siku moja tu baada ya Afrika Kusini kumwachilia kwa msamaha Janusz Walus, mwanaharakati ambaye mwaka 1993 alimuua shujaa wa kupinga ubaguzi wa rangi Chris Hani, hatua hiyo imeanza kupingwa vikali na makundi yaliyopinga utawala wa weupe walio wachache, ambayo yalisitishwa kwa muda baada yake kuchomwa kisu na mfungwa mwenzake ndani ya gereza.
That's not right. He must pay the full amount. That's not equal. That's not fair. He takes somebody life, so he must pay the life. That's what I think.
Serikali kupitia waziri wa haki na huduma za urekebishaji Ronald Lamola ilimweka Walus kwa msamaha chini ya masharti magumu kuanzia siku ya Jumatano, hali ambayo imezua hisia kinzano kutoka kwa raia wengi wa Afrika Kusini.
For me, I feel like, yeah, it's time. He saved this time, so I feel like you can come out. That's what I feel. He saved this time, so.
Msemaji alithibitisha kuwa hii inamaanisha kuwa mzee huyo mwenye umri wa miaka 69 alikuwa amewachiliwa kulingana na uamuzi wa mahakama ya kikatiba. Uamuzi wa mahakama mwezi uliopita uliotajwa kama wa kishetani na mjane wa Hani na kuibua maandamano ya ghadhabu na chama tawala cha ANC na washirika wake wa wakati wa ubaguzi wa rangi na chama cha kikomunisti cha Afrika Kusini ambacho Hani alikuwa akikiongoza.
I feel disappointed in our government. At the same time, I feel frustrated because this guy has not shown remorse, like he's not remorseful to what he did. And another thing, like I feel the pain of the Chris Hani's family.
Wiki moja baada ya uamuzi huo, Walus alidungwa kisu alipokuwa amepiga foleni gerezani kutafuta chakula, tukio ambayo ilichelewesha kuachiliwa kwake kwa wakati akipokea matibabu, kwani alifaa kuachiliwa Disemba tarehe mosi. Walus alimpiga risasi na kumuua Hani, mtu maarufu sana na mpinzani mkuu wa utawala wa wazungu, katika barabara kuu ya nyumba yake mashariki mwa Johannesburg, mbele ya binti yake mwenye umri wa miaka 15. Victor Wanaswa wa Mwanzo TV. Taarifa hiyo kutoka Afrika Kusini, mtazamaji, ndiyo inatukamilishia Mwanzo Habari kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kufanikisha matangazo haya, mimi sina la ziada, ila tu nikushukuru kwa kutenga muda wako kutazama taarifa hizi. Tukutane hiyo kesho ifikapo saa 4 kwa taarifa ambazo zitakuwa zimechipuka hadi kufikia wakati huo. Mimi naitwa Victor Wanaswa, kwaheri kwa sasa.